Kidogo nirudi nyuma kwenye historia yangu. Mimi ni mzaliwa wa Singida. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, hata kufika hospitali sijafika. Nimezaliwa nyumbani na midwife. Baadaye kwa bahati nzuri nimepata fursa ya kusoma Arusha, alafu baadaye nimeenda Marekani, nimesoma Georgetown, nimegraduate kwenye finance na international business, lakini nimesoma theology. Kwa hiyo nimesoma theology, theology is religion. Kwa hivyo nimesoma Christian ethics, nimesoma Islamic thought, nimesoma modern Hinduism, nimesoma Jewish mysticism na kadhalika na kadhalika. Lakini nilirudi, nilikuwa nataka niende, sisi kama Waislamu lazima turudi nyumbani, kwa nini babu yangu amezikwa Singida. Nilikuwa na kwa mdogo sana, yani nilirudi mwaka 1999. Sasa lile jimbo la Singida ni tunasema ni it's a peri-urban constituency. Ni jimbo kuna mjini, lakini ukitoka kilomita 5-10 unakutana na vijiji. Walikuwa watu takriban 100,000 wako mjini na 100,000 walikuwa vijijini. Na kuna story ambayo ni linigusa sana. Nimetoka pale, nimeenda, nimesema hapa mjini sawa, nimepaona na nini, basi tutoke pale vijijini. Nilimkuta mzee mmoja, yani kilomita 10 tu kutoka mjini pale. Nimekuta mzee mmoja, kulikuwa na maji ya njano, alikuwa na sinia, alafu alikuwa na ndoo, alikuwa anateka maji, anaweka kwenye ndoo. Kumuuliza mzee, je, unafanya shikamoo, unafanya nini? Anasema bana, hayo maji ndio tunakunywa sisi. Nimemuuliza mbunge wenu nani? Amesema mbunge wetu ni waziri wa maji. Of course mimi sijamwamini. Na yeye kwa tafsiri yake na kuniona alishajua kwamba kwa mimi nimetoka Marekani, nimesema kwamba haiwezekani kwenye nchi yetu vitu kama hivi bado vinaendelea. Ameniambia twende nyumbani. Nimekuta nyumbani, nimeenda nyumbani, nimekuta watoto wanatumia, unajua sisi tukitumia sisi tunatupa, sio? Unaona watoto walikuwa wanakunywa maji ya njano. Watu wanapata typhoid, waterborne diseases. Nimefanya research kuja kuona watoto 3 mpaka 4 kati ya 10 walikuwa wanapoteza maisha yao kutokana na waterborne diseases. Hili kitu limenidisturb sana. Yule mzee alikuwa anamjua babu yangu. Babu yangu alikuwa na macho ya paka. Sasa pale Singida kulikuwa hakuna mtu ambaye alikuwa na macho ambayo yanafanana na Rachel, sio? Sasa walikuwa wanamuita macho ya paka. Anasema mimi babu yako namjua. Mo, kwa nini usije ukagombea ubunge? Sasa mimi nimeenda, nimefikiria, nimefikiria, nimerudi nyumbani, namwambia babangu, mamangu, nataka nikagombea ubunge Singida. Kwa nini? I had a belief, nilikuwa naamini kwamba nitaenda kusaidia wana Singida. Ah, bana Mo, wewe unajulikana Dar es Salaam na nini na nini, kwani usigombee Dar es Salaam? Mimi naambia hapana, mimi kama nataka nigombee, nikagombee Singida, nyumbani kwangu, wapi nimezaliwa mimi. Tumeingia kwenye uchaguzi, at that time kulikuwa na kura za maoni. Jamaa waziri nimemshinda vibaya, lakini walisema kwamba bado Mo, bado wewe hauna experience ya uongozi na nini. Basi miaka 5 nimengoja. Fikra yangu ilikuwa ni kuleta development through leadership ya ubunge. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulifanikiwa sana. Na kila idara nimeingia pale, tulikuwa na shule 2 za sekondari, tumemaliza, mimi nimemaliza miaka 10 zangu, tulikuwa na shule 22. Accessibility ya maji At that time ilikuwa ni asilimia 18, na tukiongelea accessibility ya maji tunaongelea World Health Organization standards, 1 kilometer. Yaani mama anatoka na ndoo ya lita 20, anatembea kilomita 10, inamchukua masaa 2, anarudi na maji, inachukua masaa 4 mengine. Mwisho wa yote anatoa maji ya kutengeneza chakula, alafu mwanaume anaoga. Maskini mwanamke hana maji hata kuosha uso wake. Kwa hiyo nimesema kwamba lazima ni invest kwenye maji, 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 accessibility. Tumetoa from 22% tumefika mpaka kwenye 83, 84%. Na huduma, kupeleka huduma za maji ni gharama kubwa kutokana na sisi utamaduni wetu wa Kitanzania vijijini tunapenda kuishi mbali. Kwa hiyo hauwezi kupeleka pale, yani unaenda kusaidia kwa mpigo, lazima uende unafanya topography. Hapa wanakuambia bana topography milioni 2, unatafuta eneo 10, milioni 20, wanakuambia bana sasa nenda. Ukichimba, kwa kuwa Singida ilikuwa na ukame, basi unachimba unaenda mita 100, unapoteza milioni 10, haukuti maji. Kwa hiyo it was a tough task. Tumefight mambo ya HIV, tumefight mambo ya malaria. At that time high school ilikuwa kulikuwa hakuna free education, lakini Mheshimiwa Magufuli baadaye kaja kaleta free education kwenye high school. Lakini sisi, mimi nilikuwa natoa scholarships kwa watoto ambao wako kwenye mazingira magumu, yatima nini. Yani nilikuwa nasomesha labda asilimia 80 ya watoto ambao wanatoka kwenye darasa la 7 kuingia kwenye high school. Yeah, sio high school, ni secondary school. Secondary school. Kwa hiyo nimeendelea baadaye 2015 nimesema kwamba bana, hii siasa imetosha. Kwa nini nisianzishe taasisi ambayo inaweza kusaidia jamii kwa ujumla, sio Singida tu, lakini Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ndio historia yangu. Hapo ndipo ile issue ya philanthropy na to give back imeanza.